Nimechoka kuishi, bora nijiue tu. Tamaa imeniponza, maana nadaiwa kila sehemu, kwenye vikoba, laini zangu zote nadaiwa. Naona aibu hata kutembea. Niishi ili iweje? Watu wananicheka. Nimechoka, nimepoteza furaha. Mume wangu nilikuwa nampenda sana, mwanangu anateseka. Tatizo ni mimi. Ningejua, ningesikiza maneno ya mume wangu, ningesikiza maneno ya wazazi wangu. Mimi ni mwanamke gani? Sina hata aibu. Madeni kila sehemu. Kwa nini? MNDB wananidai, SS4 wananidai. Nimechoka, nimechoka kuishi.
Wewe tatizo nini? Unataka kujua eh? Mimi niko pale na kusikiliza, unasema kwamba bora ujiue. Wewe binti mdogo, wewe una wazazi?
Wazazi wapo, kama imeniponza. Ningejua ningewasikiliza wazazi wangu,
Hebu kwanza tukae chini kwanza unisimulie kwa kina. Tukae chini. Tatizo nini eh?
ningejua ningewasikiliza, ningewasikiliza wazazi.
Imekuwaje kwanza mpaka imefika hatua hii mpaka unataka kujitoa roho?
Kisa madeni.
Madeni hayo madeni gani unadaiwa wewe? Ambayo mazito ambayo yamekufikia hatua unataka kujitoa roho.
Kwenye laini zangu zote wananidai, kikundi cha upendo wananidai, kikundi cha mateso wananidai. Nikipita barabarani watu wananicheka mimi, aibu. Mpaka mume wangu kanikimbia kisa madeni. Niishi ili iweje? Niteseke, ninyanyasike? Siwezi kufanya hivi. Ni mambo bora tu nijiue.
Usifanye maamuzi ambayo kwako wewe ni madhara. Sasa unavyotaka kujinyonga ndo njia sahihi ya kuweza kutatua changamoto yako eh?
Kwangu mimi naona njia sahihi.
Sasa mimi nakwambia, mimi ni kaka yako na mimi ndo niko hapa katika mtaa huu wa Madale muda mrefu, niko hapa naishi. Matatizo yanayokukuta wewe, kuna watu wamewakuta na wameyatatua. Iweje tatizo lako wewe lisiweze kutatulika eh?
Mimi nitafanyeje?
Ukipata changamoto kama hizo, tufate sisi wakubwa ili tuweze kukushauri. Lakini unapochukua maamuzi kama haya unayotaka kuyachukua, utapata shida. Sio wewe tu, hata familia yako, mtoto wako atalelewa na nani? Eh? Waambie watu wazima, tuambie sisi kaka zako kwamba kaka, 1 2 3, mimi hapa ninadaiwa 1 2 3, nifanyeje? Ushakosea. Na mtoto akikosea, kama unavyosema, mtoto akiuchafua mkono haukatwi, tunauosha, tunaendelea. Eh? Unadaiwa shilingi ngapi kwa sasa hivi?
Milioni 7.5.
Ulifanyia nini hela zote hizo? Wewe ulifanyia nini? Milioni 7. Ulifanyia nini milioni 7?
Nilikunywa, nilifurahi na marafiki zangu.
Dadangu, ubadilike. Ubadilike.
Naomba unisaidie,
Sasa mimi nitaenda kwa wazazi wako, nitaenda kuongea nao kwamba bwana mwanenu 1 2 3, lakini nimemkuta anataka kujitoa, kukatisha maisha yake, na tunajua lile ni kosa. Nitaenda kuambia wazazi wako, lakini nimeongea naye mtoto wenu, amenielewa na amesema hatarudia tena hiyo tabia. Kwa maana mimi ninachokuomba dada yangu, usirudie tena. Na hii tabia ya kutaka kujitoa roho usirudie tena.
sitarudia tena.
Wewe ni mtu muhimu. Wewe ni mtu muhimu sana. Wewe mtu mmoja una faida kubwa sana kwa taifa. Alafu bado kijana, nguvu kazi ya taifa. Nyinyi vijana mnategemewa na rais. Nyinyi vijana mnategemewa kwenye nchi hii. Hebu kuweni na maono vijana. Mimi sasa hivi hapa nimeanzisha mradi pale wa kufuga kuku.
Wewe unajua mradi wangu wa kuku. Njoo niombe ushauri, nitakufundisha mimi kufuga kuku. Kuku wawili tu ukianza nao dume na jike, unakuwa bilionea. Lakini nyinyi mkipata hela starehe, mkipata hela starehe. Shida. Msiwe na tamaa, muulizike. Umeelewa?
Nimekuelewa kakaangu.
Nyinyi vijana, nyinyi tunasema vijana wa mwaka 2000, muna shida. Ingaje sio wote, baadhi, lakini nyinyi baadhi mna shida. Hamtaki kusikiliza wakubwa hata kidogo. Wakubwa wakiongea mnasema mambo hayo ya kale, hayo mambo ya kale. Matatizo yanawakuta, magonjwa sasa hivi kuna ukimwi, kuna magono, kuna magonjwa kibao, lakini pia kuheshimika, hauheshimiki. Leo bwana huyu, kesho bwana yule, mkuta bwana yule, sijui ni nani, hautoheshimika, unadharaulika, unajipata aibu, unawagea aibu familia yako, wazazi wako, hata sisi kaka zako unatugea aibu. Mimi nakuomba Mwajuma ubadilike.
Nimekuelewa.
Umeelewa Mwajuma?
Nimekuelewa kakaangu.
Mimi ni jirani yako, lakini kaka yako, kwa sababu tumeishi vizuri na familia yenu. Baba yako na baba yangu mimi ni marafiki. Mimi ni mkubwa kwako. Kwa maana ushauri nao kugea uzingatie Mwajuma.
Sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa.
Sasa hivi mimi nitaenda kwa wazazi wako. Nitaenda kuwaambia. Kwanza twende kwa wazazi wako. Twende kwa wazazi wako.